Pamoja? Tuko pamoja? Mnasema nirudie hapo? Muko na wasiwasi pengine hawajasikia. Wacha nirudie ndio wasikie. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie wanasiasa wale ambao hawajiwezi kusimamia siasa yao, wawachane na kusumbua askari ama chief ama county commissioner ati wakuje waendeshe mipango ya siasa. Kazi ya machief na wafanyikazi wote wa serikali ni kusimamia miradi, mipango na maendeleo ambayo imetengenezwa na serikali ya Kenya. Kazi yao sio mambo ya siasa. Mambo ya siasa iwachiwe MCA na wabunge na magavana na mimi na wengine. Ama ni aje? Tuko pamoja? Kwa hivyo nilikuwa nasikia fununu huku ati oh, sijui deputy president akikuja itakuwa itaenda itarudi. Ndio nimekuja nione ile itafanyika kwa hii dunia. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na marafiki zangu, wacha mimi niwaeleze hivi, my friends. Mimi nataka muelewe. Hebu tuketi chini hapa tena. Wamama huko nyuma wanasema hawaoni. Unajua huyu hustler hakui area kila siku. Watu wanataka kuona hii macho ya hustler iko namna gani. Hebu ketini nyinyi. Sawa? Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kama unataka kusimama we rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Ama uketi chini. Tumeshaelewana jameni? Mimi nataka niwaambie hivi. Hii Kenya tutaibadilisha. Mjadala tutaibadilisha. Na tayari tumeanza kubadilisha. Sisi tunasema hivi ya kwamba Kenya hii hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya vyeo. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya mamlaka. Tunataka kuongea mambo ya mwananchi. Ama namna gani? Tunataka kuongea mambo ya mahasla hawa. Watu wa bodaboda, wale wanauza nyama pale, wale wanauza kiosk, watu wa kinyozi. Hawa wananchi wadogo ndio tunataka kuongea mambo yao. Ama ni aje? Ndio mimi nimesema liwe liwalo. Wapande juu washuke chini. Waende kulia, waende kushoto. Wapande mlima, washuke mabonde. Hii Kenya tutabadilisha mjadala. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi, mambo ya makabila, mambo ya mamlaka, kwa sababu hawa wananchi wanataka kujua watoto wao watakula vipi. Kijana hapa mmeniambia hapa, si mmeniambia mnataka vijana 500 waajiriwe kazi? Mama mmeniambia aje? Si ule muungwana alisema hapa? Ole Saitoti amesema anataka vijana 500 waajiriwe kazi. Mmesema aje? So mimi nataka niseme hivi. In our nation we cannot continue to talk about power and the few who benefit from power. We want to discuss about empowerment because it reaches millions of Kenyans across the nation. Tunaelewana? We cannot continue to talk about positions. We want to talk about jobs because positions belong to a few people. Jobs belong to millions of young people in our nation. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nataka niwaambie tunatembea hii safari pamoja na tutafika kwa mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja? Na nimewaambia hapo barabarani, nimewaambia msituambie mambo ya magodfather kwa sababu wanajivuna na wanatubebea kiburi na wanatubebea madharau na wanatubebea mambo ya ujinga. Ati wanatuambia ati wako na system, ati wako na deep state, ati wako na magodfather. Sisi tunawaambia hiyo system yenu na hiyo Deep state yenu na hiyo mambo yenu ya magodfather, sisi tutakutana na nyinyi kama wananchi wa Kenya na God the Father. Ama mnasemaje watu wa MJC? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na nimewaambia ya kwamba hii ni dunia ya mahasla, my friends. Ama na mahasla safari hii wamejipanga. Mumejipanga hamjajipanga? Hebu wanasema wale tu wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga dunia hiyo. Mumejipanga sio? Mumejipanga sio? Wakisema kesho mko tayari? Wakisema kesho kutwa mko tayari? Wakisema wiki ijayo mko tayari? Wakisema saa hii mko tayari? Eh? Na mimi nawaambia wale marafiki zetu, sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia marafiki zetu, my friends, tumemalizana na mambo ya ukabila. Musitueleze mambo ya tribes and tribal chiefs. We want to discuss ordinary citizens, hustlers, with their empowerment. Don't talk to us about positions, because positions are for a few people. Talk to us about jobs, because jobs are for many Kenyans. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie wawache vitisho. Ama ni aje? Ati watu wanakuja kutisha wa Kenya. Mimi nataka niwaambie hawa marafiki, wacheni vitisho, wacheni madharau, wacheni kiburi. Sisi ni Wakenya na hakuna mahali mtatupeleka. Ama ni aje? Watu wawache kutuuzia uoga. Sisi hatuna biashara na uoga. Sisi tunataka kupanga vile kila Mkenya atafaidika katika nchi yake. Hatutaki kuuziwa uoga. Ama ni aje? Tuko pamoja? Na hawa ambao wanatuuzia uoga na wanatuuzia kiburi na wanatuuzia madharau, mimi nataka niwaambie watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui.